Milipuko imesikika na moshi umeonekana ukipanda juu ya mji mkuu wa Qatar, Doha, kulingana na shirika la habari la AFP na ripoti ya Reuters. Ofisa wa Israel amethibitisha kuwa shambulizi hilo lililolenga viongozi wakuu wa Hamas lilifanyika nchini Qatar. Namna tukio hilo lilivyotokea bado haijawa wazi. Taarifa iliyotolewa na jeshi la Israel ambalo linasema limefanya shambulio sahihi linalolenga viongozi wakuu wa Hamas. Taarifa hiyo haionyeshi eneo la shambulizi. Kabla ya shambulizi, hatua zilichukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa risasi sahihi na ujasusi wa ziada, inaongeza taarifa hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar amelaani kwa maneno makali zaidi shambulio ambalo Israeli sasa imedai kuhusika. Daktari Majid Ali Ansar anasema shambulio hilo lilipiga majengo ya makazi ambapo wanachama kadhaa wa ofisi ya kisiasa ya Hamas wanaishi katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Amesema shambulio hilo linajumuisha ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na vile vile tishio kubwa kwa wale wa Qatar. Nchi ya Qatar inalaani vikali shambulio hili na inathibitisha kwamba haitavumilia tabia hii ya kizembe ya Israeli na kuendelea kuhujumu usalama wa eneo hilo na hatua zozote zinazolenga usalama na mamlaka yake, inahitimisha taarifa hiyo. Wakati hayo yakichomoza, Iran imelaani shambulizi la Israeli dhidi ya Qatar. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghaei alikuwa akizungumza kwenye TV ya serikali. Amesema hatua hiyo ilikuwa ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na ukiukaji wa uhuru wa kitaifa wa Katari na wapatanishi wa Palestine. Ni lazima iwe kama onyo zito kwa kanda na jumuiya ya kimataifa, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ameongeza. Iran na Israel zimekuwa zikishikilia usitishaji mapigano tangu mwishoni mwa mwezi huu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.